Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tukiendelea na mfululizo wa darasa zetu za tafsiri ya Qur'an tukufu kwa ufupi, leo hii tuko pamoja na sura Abasa, sura ambayo ni sura ya 80 yenye aya 42. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Sura hii ina kisa chake ambacho ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwanzo mwanzo wa kuingia kwake katika kuubashiria Uislamu, akiwakusanya jamaa zake kuwavuta waingie katika Uislamu, lakini wakawa wamejawa na kibri na ulwa na kujiona kwamba wao ndio bora kuliko yoyote. Kwa hivyo mara moja Mtume sallallahu akawa anazungumza na hawa mabwana wakubwa hao. Akaja bwana Abdullah bin Maktum ambaye alikuwa ni kipofu, lakini alikushaamini yeye katika dini ya Uislamu, alikushaamini. Akawa anamsikia Mtume sallallahu akizungumza, lakini haioni hii hali iliyomzunguka Mtume sallallahu. Akawa anamuita anamuita anamuita. Bwana Mtume sallallahu aliposikia sauti ile akazungusha uso wake na kumuona, akaona hii bahati mbaya hii. Akaonyesha kukereka kidogo Mtume sallallahu kutokana na kwamba yuko katikati ya hadithi anazungumza na hao jamaa mabwana wakubwa hao, alafu anakuja kukatishwa na huyu kipofu. Kwa tukio hilo ndipo Mwenyezi Mungu akamlaumu mtume wake kumwambia abasa watawalla, amekunja uso na kumpa mgongo, anjaahu al-a'ma, wakati alipomjia yeye kipofu. Wama yudrika, ni kipi kitakufahamisha wewe ubora na umuhimu wa hawa mabwana wakubwa waliokuwa ukizungumza nao? La'allahu yazakka, huenda huyu kipofu aliyokuwa anakuita akaongoka, au yadhakaru, au akaonyeka, fatanfa'ahu dhikra, yakamnufaisha maonyo yako. Amma man istaghna, ama huyu ambaye amejifahari kwa utajiri, fa anta lahu tasadda, wewe kwa ajili yake tu unajishughulisha. Na lipi takukufanya ulilazimisha hivyo? Wama alaika alla yazaka, na huna kosa lolote wewe kama yeye hajaongoka. Huyo tajiri, huyo bepari, huyo kukosa kwake kuamini, kukosa kwake kuongoka hakutukudhuru wewe. Wa amma man jaaka yasa, ama huyu aliyokujia wewe akija kwa unyenyekevu, wa huwa yakhsha, na yeye anamcha Mungu, fa anta anhu talaha, wewe kwa kuepukana naye unajishughulisha. Kalla, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Innaha tadhkira, hakika ya huu ujumbe uliokufikia wewe ni mkumbusho, ni kikumbusho. Faman shaa dhakara, anayetaka akumbuke. Ni maonyo, anayetaka aonyeke. Ni mwongozo, anayetaka aongoke. Fi suhufi mukarrama, kisomo hicho kimo katika kurasa zinazoheshimika. Marufu'atin mutahhara, kurasa zilizotukuzwa na kusafishwa. Biaidi safara, zilizohifadhiwa mikononi kwa waandishi malaika. Kirami mbarara, malaika watukufu watiifu. Wacha kupumbazika na hao. Qutila al-insanu ma akfara, amelaniwa mwanadamu mjinga, ni ulioje ukafiri wake. Min ayi shay'in khalaqa, kitu gani kinachomkhadaa? Kwani kaumbwa kutokana na nini? Yeye kaumbwa kutokana na hata ajifahari, ajivune, ajitukuze, kibri. Min nutfatin khalaqa, ni kutokana na denda la manii ndivyo aliyoumbwa. Faqaddara, akakadiria madenda hayo Mwenyezi Mungu. Baada ya denda likageuka damu, baada ya damu kipande la nyama, chinyango la nyama. Baada ya hapo ndio akawa binadamu. Thumma sabila yasara, kisha njia kutokana ya kutokea tumboni mwa mama yake tukayepesisha. Thumma amatahu fa akbara, kisha Mwenyezi Mungu mwenyewe baada ya kumwelezea programu zake za maisha ya dunia Akamfisha na akamjalia kaburi. Thumma idha shaa anshara, kisha atakapotaka Mwenyezi Mungu atamfufua. Kalla, kwa hakika lamma yaqdi ma amara, mwanadamu hakuyatekeleza aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, hakuyatekeleza aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Hebu sasa na tujiangalie. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, na angalie mwanadamu kwenye kile chakula chake anachokila, kinaanzaanzaje mpaka akakipata yeye kukila. Anna sababna almaa sabba, hakika sisi tunamimina maji kutokana na mbingu, mmimino wa hikma. Thumma shakakna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua pasua tukaichana chana ardhi mpasuko kwa kiasi wa kuotesha mimea. Fambatna fiha habba, tukaotesha ndani ya ardhi hiyo mimea yenye kutoa tembe tembe. Wa inabana, mimea inayotoa matunda ya zabibu. Wa qadhbana, majani na majani ya kulisha wanyama. Wa zaituna, na mazaitun. Wa nakhla, na mitende. Wa hadaiqa ghulba, na bustani nyingi tu za aina kwa aina, mishelisheli, mapea, mapera, maembe, machungwa, mandimu. Wa fakihatin wa abba, tukaotesha na miti yenye kuzaa matunda ya ladha na mastarehe na majani ya kuwalisha wanyama. Yote hayo tumeyafanya si kwa ajili yetu. Mwenyezi Mungu anasema tumeyafanya hayo si kwa ajili ya sisi. Mataa lakum, ni kwa ajili ya mastarehe wenu, wale anamikum, na maisha ya wanyama wenu. Fa idha jaat as-sakha, itakapofika ikapigwa parapanda kubwa, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku atakaokimbia kila mtu kumkimbia ndugu yake, wa ummihi, na mama yake, wa abihi, na baba yake, wa sahibatihi, na mke wake, wa banihi, na watoto wake. Atawakimbia wote hao, kwa kuwa likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kila mmoja kati ya hao siku hiyo atakuwa na jambo linalomtosha yeye mwenyewe bila ya kumpa nafasi ya kushughulikia la mwenziwe. Wujuhun yawmaidhin musfira, nyuso za watu wema siku hiyo zitang'ara. Dhahikatun, zitacheka. Mustabshiratun, zitakuwa na furaha. Wa wujuhun, na nyuso za makafiri na maasi, yawmaidhin, siku hiyo, alaiha ghabara, zitagubikwa na kiza. Tarhakuha qatara, zitafunikwa na vumbi. Ulaika, watu hao watakaokuwa na hali hiyo, humul kafaratul fajara, ndio makafiri wakubwa, maasi walioshinda. Allahumma jannibna min ma'siyatika wa aqdirna waj'alna qudratan ala tajannubiha wa wafiqna ala ta'atika wa a'inna alayhi ya rabbal alamin.